Kuelekea Komo, kaunti ndogo ya Thika Mashariki, yuko taabani kwa kufanya kazi mbovu ya utengenezaji wa mfumo wa kupitisha maji taka kwenye maeneo ya barabara, jambo linalohatarisha maisha ya wakazi pamoja na waendeshaji magari.
Katika sehemu iliyo karibu na soko la Gatuanyaga, mfumo wa kupitisha maji taka upande wote wa barabara imejaa maji ambayo yanahatarisha wakazi. Waendeshaji magari wateta kuwa sehemu za barabara hazipitiki, haswa wakati wa msimu wa mvua, na kwamba mkandarasi haonekani. Wakazi wanaogopa kuwa watoto wanaweza kuzama kwenye mitaro wakati wanacheza, wakisema ni hatari na kunapaswa kufunikwa. Waliongeza kuwa maji ya mafuriko yanaingia katika nyumba zao na kwamba wengine wamelazimika kuhama kutokana na maji ya mafuriko.
Kuwa vizuri. Kama ameshindwa kazi irudishwe, tupatiwe mtu mwenye anaweza fanya hii kazi ifanyike kwa njia ambayo inafaa. Maana watu wanateseka hapa, wamama tunawaangusha kwa mtaro, hata hawafiki nyumbani na ile vitu, hata chakula yenye wamepepa wanaanguka nayo kwa mtaro.
Wakazi wanatoa wito kwa serikali kutoa kandarasi hiyo kwa mkandarasi mwingine ambaye yuko tayari kumaliza kazi kwa wakati. Wamelaumu pia uongozi wa eneo hilo linaloongozwa na wakilishi wadi Joseph Kahuria, wakisema kuwa mahitaji yao hayasikilizwi.
Ameshindwa na kazi, si awache kuletwa contractor mwingine. Kama anaweza kazi akuje mwenyewe ajionee saa hizi. Wasiseme ati tunaongea vibaya, wakuje wajionee.
Barabara hiyo itakuwa lami ya kwanza katika kaunti ndogo ya Mashariki.